Yanda madonge mamoraga. Ingia. Ingia. Hiyo ni mlango yangu ya chuma, unafungua hivyo. Unataka nini?
Mama wangu ameniambia nikujie hiyo kitu ya chapo na rolling pin. Amesema
Mama yako ni nani? Ananiomba ama anataka?
Anasema urudishangi vitu zake, anataka vitu zake.
Huo ni mama mgani? Mama yako ni mama nani?
Ni mama yangu.
Nani amenunua unga ya chapo kwa hii nyumba yenu? Na baba yenu ametoa wapi pesa ya kununua unga ya chapo? Mtu wa kokoteni. Mnapika chapo na nini?
Tunapika na kuku na nini na cabbage.
Nyinyi ndio mliiba kuku ya boss hapa chini, si ndio?
Mm-mm.
Hakuna pan nakupea. Kwanza you are very rude. You endo nilete kuku kwanza, unasikia? You are a very rude kid. Unanisikia? Leta kuku ndo nikupea pan.
Ndio kusema kwa mama yangu, si mama yangu ameniambia, mama yangu amesema aurudishangi vitu.
Endo ambie mama yako akuje ni face man to man. Enda. Very nonchalant.
Ne, ya udhani.
Ngoja kidogo. Huyo ni nani?
Ni hapa.
Mina kot.
Nyamaza kwanza mama.
Nini imefanya toto?
Nyamaza kwanza.
Msungu, nini mbaya?
Wewe
Nimefanya nini mimi Mkristo?
Mtoto wangu ameniambia amekuja hapa, nimemtuma kujia rolling pin na cha nini pani ya chapati ukamwongelesha vibaya.
Kumbe ni pale alikuwa anataka. Mtoto anaongea Kiswahili mingi ya kabochi, kuna Kiswahili sikuwa nasikia.
Huku unasikia mama akasemaje?
amekutusi akasema wewe sijui unakuangaje, alafu ati unanga pesa, alafu kuna mkokoteni na nduthi.
Na nduthi.
Kuna ukweli lakini sijasema Minakot.
So mimi ukiniangalia hivi nakaa nduthi do.
Kuna nduthi iko lakini sijasema leo kwa leo.
Mtoto wangu amekuja tu kwa upole akasema anataka rolling pin na nini pani ya chapati nikechi.
Unajua kwanza mtoto ameni disrespect sana, anasema eti mimi huwa
Amefanya nini?
Uongo, si umenichapa, si umenichapa hapa, si umenichapa hapa.
naomba.
Unanichapia mtoto.
Mimi Nyakabuwachi nimekuchapa.
Ne, sitaki mdomo. Mia rolling pin gi pan chapat, si tuende pale tumetoka.
Ya wenye meraki.
Tupatie tu rolling pin na pan chapat. Si unajua tu dunia si duara, dunia ni rectangle.
I am sorry. Eh?
Kesho tu utakuja kutafuta kitu kwangu na sidhani kama utapata.
Yes. Hata sasa niko na deni yako Minakot.
Asante ya punda ni mabusu.
Minakot. Ah ah.
Miwagi mwa miwa wao, si tutoke tuende Kwale.
Na mimi ni kiongozi wa kesho, asinidharau leo.
Usimdharau.
I am very sorry.
Mimi ene, miagi mimi niende.
Mimi si kwa mimi si pan ilivunjika but end upike tu kwa sufuria. Mimi si racist but mtoto pia kai wewe sasa ningejua aje mtoto si mweusi.
My pan mimi ya. Iko wapi pan yangu?
Pan ilivunjika.
Ne, ami 10 minutes. Nikifika kwangu pan ikuwe kwa nyumba yangu na nisijirudie.
Sawa. Sawa sawa landlady.
Ndio utajua ile uande ya watu wa wasichana wa huko nini si nini.
Sawa. Yes.
Mam, tuende.
Yes. Yes. Okanyaka tamia pan.
Ulisukua nikufananishe na nani mkosi wangu we.
Mam, sasa.
Ai, Michelle.
Yes.
Eh?
Uko poa?
Niko salama.
Mam, naweza ongea nawe lakini usitete.
Sasa nateta aje na unasikia niko in good mood.
Utanigombanisha?
Sasa nakugombanisha kwani umenikosea?
Usinishautie basi.
Sana. Nakushautia aje na hata nimetoka kanisa saa hii, Michelle. Ni kuhusu nini?
Niko ni kuhusu tu msichana, like mimi personally.
Ehe.
Nilikuwa nataka kuuliza. Mam, the best family planning ni?
Family planning. Unaulizia nani?
Najiulizia.
Oh, wewe.
Kama msichana.
Kama family planning.
Kama msichana. Nataka tu kujua.
Family planning inatumiwa na wasichana ama wamama? Michelle, si family planning inatumiwa na wamama ambao wanapanga usasi. Unapanga usasi na nani?
Na ma'am, si umeniambia utoe overreact.
Unapanga usasi na nani? Sita overreact. Kwa nini Michelle huwezi kuja kuniuliza mambo ya Biblia? Hata uniulize Yesu alikufa alifufuka na siku ngapi?
Hiyo najua.
Hiyo ni swali unaniambia ni overreact. Ni overreact aje? Michelle, unapanga usasi na nani?
Ni swali tu nilikuwa nauliza, sina ubaya.
Michelle, unapangia usasi kwangu. Mimi napanga usasi, unapanga usasi.
Hapana.
So umekuwa mama. Unapanga usasi. Kwa nini unapanga usasi na nani? Unaniambia pole but uniambia unapanga na nani?
Hakuna mam, nilikuwa tu nauliza kama msichana.
Unalia, mimi ndio nafaa kulia. Mimi ndio nafaa kulia na niulize Mungu why? Michelle, hata ukoni uko na miaka ngapi? Miaka 24 ni miaka ya kupanga usasi. Michelle, kwa nyumba yangu. So unasaidia msee ako huko akupanga usasi, so unataka kutumia gani? Ni gani umejua? Juu umejua gani? Umejua gani nakuuliza?
Mam, sijui yote naona nilikuwa nauliza.
Unafanyia usharati kwa nyumba yangu.
Hapana mam, ni best yangu.
Na unasema ni siofaria na mimi Michelle nadhani leo tutaboard. Hakuna wakati tutaboard.
Nani amesema unaweza niuliza maswali kama hiyo? Mimi ni walika yako. Unapanga usasi kwa nani?
Beshte yangu alikuwa anataka kujua, nilikuwa namwambia.
Mwenye anakwambia au marafiki mnaendanisha nao wanakwambia upange usasi sahihi, utashana nao. Yaani nikwambia ukianza kuvaa hizi lashes unaanza kusikia ni kama wewe ni mwanamke. Kama unataka kupanga usasi, ndio ile gate. Ti unafaa kutumia family planning gani? Kwa hiyo kagawe. Unaongeza na nyuma kidogo unadhani sasa unaweza saa. Shidwe wewe. Kwa nyumba yangu Michelle, kuja kwanza. Toka huko nje. Enda upange usasi huko.
Nimefanya nini? Si nilikuwa tunauliza.
Nikugonge kofi. Toka. Enda upange usasi na huko. Wewe si ni mama. Wewe si ni mtoka, enda.
So as you know, every Friday we have this family meeting. Na ndio nimewaita hapa. Sasa mniambie wiki yenu imekuwaje?
Sasa hizo ni nini unatuuliza saa hii na hujaambia hao mabibi wako waache kupika omena spend your
Ne, omena unaguzia nini? Shida ni wewe na hizo masupu zenye unajaza supu kwa kuku kwa nini? Nyama inakaa kama swimming pool.
Mwambie.
And soup mara kombe.
Msijana usiwahi guza omena.
Mwambie. Hey.
Ongelesha hao mabibi zako wewe.
Excuse me guys, you guys are really shouting. This tilapia babes wako na mashine sana. Unafikiria kila mtu ana understand your language yao? I don't like it.
Umetuita tilapia babes.
Makigotha munua ta ngoma gũkũ.
Ametutusi.
Tilapia babes. Mimi nimesikia tu Mugithi. Tilapia babes. Tunatusiwa tilapia babes kwa nyumba yako.
Na unaona.
Na unaona tu.
No, excuse me.
Ne magidwanyruok ma ok wadwa ni yawa.
Excuse me. Excuse me. Excuse anyone else?
Mimi. Haya, Jasia nirudishie Wednesday na Thursday. Juu Saturday ngoja naenda kanisa.
Unajua vizuri sana Thursday and Wednesday is meant for me kwa sababu mimi Friday naenda leo, lazima nijiprepare. Hiyo Thursday ni yangu.
Wacheni niwaambie mpigane muone, lakini mkijaribu mguze Sunday na Monday ni mimi na nyinyi.
Vile mmejipata hizo masiku zote, yangu ni gani babe? Oh, I forgot my days are every day.
Igua goma.
Maiye, dwanyruok.
Igua goma.
Okay, baby, to get me a new house because these guys are so unpolished.
Yeah.
Alafu this place is just contagious. I just need another place.
You slay queen. You are crying many much.
Hey, it's okay. It's okay, it's okay. Tutawapanga. Timetable tutapanga vizuri, hiyo msikuwe na wasiwasi. And please,
Magitango.
Nyanyando Ginya Ugenya.
Yeah.
We agreed there is no talking Dholuo in this house.
Koro dong mano e language.
You see, babe, you see?
There is no talking Dholuo.
Atupe disc.
We have people from Murima here na tuko na watu wa Western.
Kwani sisi ndio tulimleta?
Maybe you need to get me a new house. This place.
Okay. So actually there is a reason why I called you guys here.
Kwenu mko na nyumba?
It's because I have news.
Tell them.
Baby.
Yes, but
Maiye, maiye, maiye. Ero, mwenye uwanja kaingia. Japap pia dongo ameshafika.
Mercedes.
Bentley, don't scratch.
Siaka siaka.
This is my fifth wife.
What?
She is called Baby the Fifth.
Mulijua.
Yes, my love.
Ero. Matako naye amenishinda. Babe, buy me a new house.
I want to go for a vacation.
Ati no, I can't relate because my day is every day.
Every day is a Sunday day. Every day is a Sunday day.
Wacha niende nianike omena yangu huko nje.
Wacha mimi niende nione vile nalipia na nipi. Akozi hiyo nyumba nikifika na hujaosha niko hapa na watafutia hiyo daily bread na vile unamalizanga mkate slice 10.
Excuse.
Ngoja kwanza, ni kama customer amefika. Ngoja. Nakupigia saa hii. Yes.
Yes, nilikuwa nime request cab yako.
Oh, wewe ndio ume request?
Yes.
Wewe ndio Chiche?
Yes.
Nikuulize kwanza, hiyo Chiche ndio real name yako?
Si ndio jina nilipatiwa na wazazi.
Yaani mama yako na babako walikaa chini wakakuita tu Chiche, na kuna majina kama Jeroboam, kama Nicodemus, kama Alpha, Oscar, Odhiambo, Onyango, akaamua tu akuite Chiche.
Nimefanya nini? Madam, si unipeleke tu kwenye naenda.
Na kupeleka kwanza tunaenda wapi?
Kayole.
Kayole. Pale ndio niende niibiwe side mirror. Huko si ni kwa madenge jingo koso. Unaona niende niibiwe huko?
Hautaibiwa madam.
Nimekuletea how much?
250.
250. 250 manade. Nitoke hapa hadi nitoke KU naenda Kayole juu ya 250. Hiyo 250 sichukua tu 30 bob upande hadi Allsops matatu. From Allsops hadi Saika 30 bob, hiyo ni 60. Pesa imebaki kula smocha. 250 nice wezi hiyo ibebi.
Haya basi nitakuongezea basi ifike.
Sitaki kuongea. Ngoja nikuulize.
Eh, nasoma huku.
Hii KU unasoma huku ama? Wewe ni student.
Eh, student.
Unafanya course gani?
Social work.
Social work. Social work as in wewe ni una mop, unafagia ama wewe ni wa social media, wewe ni TikToker.
Hapana.
Na sieku ama wewe ni
Social work ni nitafanya kazi kwa serikali for the social society.
Ukifika huko usitunyanyase. Na nikuulize, hivyo vile unaenda Kayole, unaenda kwako ama kwenu?
Siwezi. Naenda kwetu
Kwetu. Wazazi wako wako pamoja? Ama uko single mother ama single father?
Niko na baba yangu.
Uko na pia baba?
Eh, wote.
Oh, mnaishi kwa on compound ama mnaishi kwa rentals?
On compound.
On compound.
Eh, wamejenga huko.
Wamejenga?
Eh.
Yaani mnaishi Kayole na mmejenga na unaenda na Bolt Kayole. Wewe Kayole unaenda aje na Bolt yawa? Haja hata it make sense.
Babangu ako na maploti huko. Madam, si unipeleke tu.
Oh. Sasa hiyo 250 haiwezi. Huyu gari yangu ukiona hivi ni Toyota Crown. Hii si hizo Daihatsu Mira na Alto hizo Mariko Cube mmezoea. Hii gari ni expensive, inahitaji service. Kwa ongeza pesa ndio tufike huko Kayole.
Sawa, ndakufikishia 400 basi.
400 bado kidogo. Huko tunaendanga na punch ama 600 and above.
Sawa, acha niode basi gari ingine basi madam.
Hiyo iko sawa, unaweza order tu. Ngoja kwanza. Wewe pia uko serious unaenda kuorder kwingine. Umesema nikikufikisha kwa gate babako anaweza nitip.
Eh, atakutip.
Basi uingie, lakini hiyo bei hapana. Hiyo bei hapana. Hiyo bei hatubebi watu wa Bolt umekataa. Mafuta imepanda. Ingia nikubebe.
Sawa.
Na ujue mguu zako make sure ziko safi. Viatu zako ni safi.
Ni safi mam.
Na umevaje? Mzazi wako alikubali utoke kwa nyumba hivi?
Eh, mam, acha story mingi tuende.
Hii si mama yako, ingia huku ndani. I hope uta mind music test yangu. Huku hakuna kuweka kina Quavo na kina Offset.
Ni sawa. Haina shida.
Haya basi ingia tuende. Pelekwa staff room nikapigwa na walimu wote na wewe ni prefect. Who does that to her girlfriend?
Cheki. Mi ni prefect wa DH. Eh?
Hata kama.
Story ya viboko mimi naingilia na. Si kwa food unakula poa babe.
Lakini ile siku tukiwa funky, si nilikuwa nikikatia na wasichana wa Uganda girls na wasichana wa
Angalia venye una
Unajua anarudi kwako at the end of the day.
Kadika. Hakuna kitu kama kurudi kwako.
Hao walikuwa wananituma tu nilete leta. Kwa nilikuwa naletea huyu jamaa.
Na huku ni baia hata kitu shule uliniambia.
Eh. Ndakubaia.
Wakbar, endelea. Hmm? You are seducing ladies right now. Hmm? Wakbar, unajua mali ulitoka ukikuja Kenya? Ama unasahau? Wewe huoni hii nywele na nywele ya Chiche ni different. Hmm? Uchoki kuchapa bottom 10. Bado unafuata miguu ya Michelle. Unajua Michelle? Michelle, from to West, Buddy, Entertainment Prefect. Mama yako ni treasurer wa kanisa. Wewe uko huko awana boom boom boom. Hmm? Chiche, you're even laughing. Wewe mwenye unasomeshwa na nyanya yako. Hmm? Unajua your case is even special. Wachana na hawa. Hmm? When you are not fun, you don't follow ladies. Michelle anakudanganya yeye ni baddie. Do you know Michelle hata hapa Homa Bay town hajatoka. Hajawahi tembea. Usaenda Nairobi msichana. Waende na nani na mama yake ako kanisa.
Nilienda tu siku ya trip.
Hmm? Siku ya trip ukiwa kwa gari, meaning you never stepped on the Nairobi soil.
Na was in KICC.
Hmm? You are even talking back at me. You see the level of disrespect I was talking about.
Sorry, madam.
Chiche, when you admitted into this school ukiwa form 1, I spent my 2000 shillings to buy you the tafis. Hmm? Kila mtu alikuchangia. Hmm? Hata kwa Sunday nini ginene kanisa ya Sunday watu walikuchangia. Hmm? Na uko hapo unafuata msichana. Michelle, can you lead by example? Work bar. Hmm? Do better. Hmm? Or as you can as well go back. Hmm? Na CRE ni lazima, mnasikia? Najua mko na kiburi mnadhani, oh, I can't do CRE. If you are getting C minus and below, you have to do CRE. Hmm? All slow students take CRE. Am I clear? Now, Michelle, can you go and talk hapa?
But madam, si tuko holiday.
So kama mko holiday nishakuwa farmer. I'm still a teacher. A teacher is better than a farmer, Michelle. I don't want to see you around boys. And be ready. Disciplinary. First thing tukifungua shule. Hmm? Wakbar. Go and sell.